Habari. Naitwa Advera, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye uliniwezesha nikaweza kupata mtoto wangu. Wewe ambaye uliwezesha nipate matibabu kwa ajili ya kutibiwa Muhimbili. Karibia kila wiki nilikuwa naenda Muhimbili. Walio wengi mnafahamu nimepitia wapi, niliugua sana kipindi cha ujauzito. Ninakushukuru wewe ambaye uligharamia matibabu yangu kuanzia mimba ina wiki 3 mpaka nilipolazwa Muhimbili mwezi mzima nikiwa na mimba ya miezi 6 hadi pale ambapo ilipotimiza miezi 7 nikaweza kufanyiwa operation. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Asante wale wote ambao mlikuwa mnaleta chakula hospitali. Ni kweli kabisa sikuwa na msaada wowote wala sikuwa na mtu ambaye anaweza kaniletea chakula, lakini walipatikana Wasamaria ambao hakika Mungu aliniwezesha kuweza kupata hao watu ambao ni marafiki. Mliweza kuleta chakula mpaka kuna wakati vyakula vilikuwa vinakaa pale vinakuwa ni vingi, wanaleta watu watatu asubuhi, wakati mwingine mchana vyakula vinakuwepo na ninagawa vyakula. Mungu akubariki sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye ulikuwa unatoa usafiri wako kunitoa nyumbani mpaka hospitalini, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea hata hatua 5, nilikuwa siwezi kutembea hata hatua 3, lakini kuna Wasamaria walijitolea usafiri. Karibia kila wiki nilikuwa natolewa nyumbani kupelekwa Muhimbili na kurudishwa nyumbani. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye hata pale ambapo nilijifungua mtoto hajatimia ulikuwa pamoja na mimi kwa ajili ya kunitia moyo. Na pale niliporuhusiwa ulitoa usafiri tena kwa ajili ya kunirudisha nyumbani. Napenda kukushukuru wewe ambaye ulitoa muda wako kuniombea, kwa sababu ilikuwa ni mtu ninahitaji maombi sana. Niwashukuru wana Zaburi, niwashukuru wana Women of Faith, niwashukuru wale wote ambao mlileta nguo. Baada ya kuwa nimejifungua mtoto wangu alikuwa hana nguo, lakini kuna Wasamaria wema mlileta nguo. Hakika Mungu awabariki sana. Mwanangu alivaa nguo na mpaka anakuja kuwa mkubwa kabisa. Hadi sasa kuna nguo nimeziacha ni mpya kabisa, nimetunza kama kumbukumbu. Mungu akubariki sana. Ninapenda kuwatia moyo hata wale ambao wanakuwa wanapitia nyakati ngumu kama ambazo nimepitia mimi. Hakika nyakati ngumu ambazo unazipitia, nyakati hizo zinaweza kutumika kwa ajili ya kukufanya umjue Mungu sana, na lakini pia ujue kwamba Mungu anaweza akakuinulia watu ambao watakuwa pamoja na wewe, ambao watakuwa wakikutia moyo, wakikuombea, lakini wakifanya hata yale mambo ambayo hukuwahi kufikiri kama mtu ambaye sio ndugu yako, mtu ambaye hakufahamu anaweza akafanya. Walifanya mambo mengi sana kwangu. Watu walijitoa sana. Nikisema nitaje majina sitamaliza sasa hivi, na ni watu wengi sana walijitoa, nilitibiwa kifalme. Naomba niwashukuru pia madaktari wa Muhimbili, hasa Dr. Mlemba pamoja na jopo lako la madaktari. Mlikuwa mnapishana wodini kwangu kama mnamhudumia mtu fulani hivi. Yaani mpaka kuna muda nilikuwa nina maumivu niliyokuwa nayo yanapoa nikikuona ukiingia na madaktari wenzako, mkiangalia namna gani mnaweza mkanisaidia nikaweza kupata mtoto, lakini pia na mimi nikawa salama. Hata pale ambapo mambo yalionekana ni magumu sana, ulinitia moyo ukasema kama ninamwamini Mungu niombe nitapata mtoto, lakini pia na mimi nitakuwa salama. Nakumbuka ile siku ambayo unaniambia sasa utaingia theater. Uliniangalia, lakini baadaye ukaniambia si unamwamini Mungu? Na hakika nilikwambia ninamwamini Mungu na ninaamini naenda kuchukua mtoto wangu. Ni operation ilichukua masaa mengi tofauti na vile ambavyo ulikuwa umekadiria, lakini kwa neema ya Mungu niliweza kupata mtoto wangu na leo hii anatimiza miaka 5. Hakika utukufu ni wa Mungu na sifa na utukufu na virudisha vyote kwake kwa ajili ya wewe ambaye ulinusuru maisha yangu na ya mtoto wangu. Mungu akubariki sana, lakini pia katika yote Mungu akuinulie watu kama vile ambavyo Mungu alikuinua kwa ajili yangu. Hata wewe katika hilo ambalo ni jaribu unaloliona ni zito, Mungu akakuinulie watu ambao watakufanya uweze kuvuka ama wataweza kukufanya uweze kufikia pale ambapo unatamani kufika. Naomba nikushukuru wewe ambaye pia hata katika maisha mapya ambayo niliamua kuyaishi, yale ambayo ni maisha ambayo nilianza moja kabisa, kwa sababu niliugua muda mrefu nikawa sina hata 100 ya kula, lakini ulinipa chakula na ukaniwezesha hata katika uchumi leo hii napata tuzo ya mwanamke shupavu. Ni wewe ambaye umenisababisha mimi nikafika hapa. Hakika Mungu akubariki, lakini zaidi ya yote ninakuombea akuinulie watu watakao kuwezesha na wewe Kuvuka katika hilo ambalo unafikiri sasa umeachwa, unafikiri umetengwa. Mungu akuinulie watu. Mungu akubariki sana tena na tena, akupe furaha ya moyo wako, na zaidi ya yote akuvushe katika hiyo changamoto yako unayotamani kuvuka.
Happy birthday muujiza wangu, happy birthday Advocate Enoch, happy birthday Bishop Enoch, happy birthday kijana wangu, happy birthday lango langu, happy birthday, utukufu kwa Mungu.